Mafunzo ya vitendo. Tupo washiriki zaidi ya 300. Na haya mafunzo sasa tuko kwenye vitendo, tupo kwenye kata hii ya Iwindi, tunajaribu ku test tools zetu kama zinafanya kazi vizuri. Baada ya hapa, baada ya vitendo, tutarudia tena darasani kuangalia changamoto ambazo zimejitokeza. Hizi changamoto ambazo zimejitokeza kwenye field tutajadiliana na kutafuta namna ya kuzitanzua hizo changamoto. Baada ya hapo tutaendelea na mafunzo sehemu zilizobakia, then tutarudi tena mafunzo hapa. Kwa leo tutakachofanya kwa leo hapa, tutahoji dodoso la jamii. Dodoso la jamii hasa linahusu huduma zinazopatikana kwenye kitongoji. Tumeanza maeneo ya kijijini, baadaye tutarudi mjini nako vile vile tutahoji dodoso la jamii ambao tutaangalia huduma zote zinazopatikana, kwa mfano shule, hospitali, huduma ya maji na nyinginezo. Watu wote watafikiwa. Na watafikiwa namna gani? Kwa sababu nchi yetu imekatwa vipande vipande, yaani katika hizi hali tuseme manispaa tutakuwa tunatumia EA, yani maeneo ya kuhesabia madogo madogo, na katika maeneo ya vijijini tutakuwa tunatumia vitongoji. Kwa hiyo kule kutakuwa na makarani ambao kila karani anahakikisha watu wote waliolala usiku wa kuamkia siku ya sensa wanahesabiwa. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wote wasiache, ndio maana hata hapa hata kwenye mafunzo tumeshirikisha makundi yote, makundi ya walemavu, Hakuna kundi ambalo hajashirikishwa. Kwa hiyo tunaomba tu wote mjitokeze siku hiyo ya kuhesabiwa, msianze kuficha watu huko ndani wasihesabiwe. Wote nafikiri watahesabiwa.
Hapa kwa ajili ya field katika kijiji hiki cha Iwindi. Tuko katika vijiji mbalimbali ambapo hapa tumekuja kupata utaratibu wa viongozi wetu ambao wataweza kutupeleka katika hivyo vijiji husika. Hivi vifaa tulivyopewa kwa kweli vinaturahisishia kazi kiurahisi sana kulingana na jinsi tulivyoweza kuelekezwa na kufundishwa. Kwanza moja, yani ili kuonesha kwamba kweli tuko ndani ya kidigitali, itaturahisishia sana hata upatikanaji wa taarifa na vile vile kuto kumwacha hata mtu mmoja, kwa sababu hiki kifaa tulichopewa ambacho ni kishikwambi kinatusaidia pia, kina location ambapo kila mmoja atakuwa ameenda kwenye eneo lake, maana yake pia atakuwa anafahamika, yani anajulikana yuko wapi na amehoji kaya ngapi na ni kaya ngapi ambazo bado hajafanya na hajahoji. Kwa hata kama mtu ataweza kubaki au kaya itabaki, bado wataweza kutambua na kujua. Kwa kupitia kifaa kitaturahisishia kupata takwimu zilizo sahihi na kupata taarifa za watu wote bila kumwacha mtu hata mmoja.
Msingi katika mafunzo kuna hatua nyingi. Hatua ya awali ilikuwa ni hatua ya kujifunza kwa tunasema kwa theory, I don't know, sijui, I don't know how to call it, nadharia. Tumemaliza hilo zoezi, sasa hivi tunakwenda kufanya kwa vitendo. Tunakwenda ku practice site, kuangalia kufanya namna gani watu wanatakiwa tu tukafanye tukienda huko vijijini au huko mjini au sehemu ambazo kwamba kufanya hili zoezi. Kwa unapoona hapa wenzetu wote au sisi wote kwa ujumla tumekuja hapa kwa ajili ya kujifunza hili zoezi.
Kwamba tunaenda kutoka na hali halisi iliyopo katika kaya tunazoenda kuzidodosa kwa mwaka huu wa 2022, na ninatarajia kwamba tutafanikiwa kwa sababu kwa mara ya kwanza tunatumia teknolojia kubwa sana ambayo ni teknolojia ambayo ni ya kisasa sana ya udodosaji. Tulizoea awali tulikuwa tunatumia mfumo wa makaratasi, lakini sasa hivi hatutumii mfumo wa karatasi ambao ulikuwa unachukua muda mrefu, usalama wake ulikuwa ni mdogo, na pia usahihi wa takwimu pia ulikuwa una uwezo wa kufanya mabadiliko ambayo yanaweza kawa sio sahihi, ila hii ukishajaza umeshajaza.
Kwa kweli zoezi hili lilivyoandaliwa na serikali limeandaliwa kwa makini mkubwa sana, na kila mtu atapitiwa, kila eneo litapitiwa kwa teknolojia hii ambayo inakwenda kutumika. Ni zoezi la kidigitali, ndio mara ya kwanza sisi tunaposoma, tunapoliona na tunapofundishwa, kila kipengele, kila mtu atafikiwa na atapitiwa, kila kinachotakiwa kufahamika kitafahamika. Kwa hiyo ni zoezi ambalo liko makini sana. Serikali imejiandaa vya kutosha, tunaona kabisa sisi na tunapojifunza kweli tunakubali.
Na teknolojia hii inaonyesha kabisa kuna ramani ambazo tayari zimeshaandaliwa kabisa kila eneo. Kwa kila unapokwenda unaonekana uko sehemu fulani, degree fulani, nyuzi fulani, sehemu fulani bado hujafika. Kwa mawasiliano yanakuwepo muda wote na muda wote unaonekana. Kwa hiyo ukaa tu sehemu unachukua data haitawezekana. Au umekaa juu ya jiwe basi ulikwenda kaandika andika huko lazima ufike physically kwa wakati na ufanye. Kama hujafika unaambiwa bwana sehemu fulani, kaya fulani bado.